I can see your faces. And now you see this. Unavyoendelea kutamkiwa, kwa sababu dhambi inaondoa kibali. Kwa kadri unavyofanya dhambi, kibali kinafanyaje? Unapookoka unakuwa na maksi 100. Unapofanya dhambi inapungua moja moja. Umebakia na maksi ngapi? Kuna wengine hamna hata maksi moja. Kwa hiyo kibali ndio kinaanza kuongeza percent. Kwa mfano, mimi nahubiri, wewe unalala, maksi moja inakatika. Nafundisha, wewe uandiki, maksi nyingine inalika. Mimi na watu wa Mungu, haleluya. Nimetangaza maombi ya kufunga siku 30 hujahudhuria, siku moja inakatika. Sijui mwingine siku ya kwanza hakufunga, maksi moja imekatika. Ulimwengu wa roho hauna msamaha. The forgiveness is in the flesh. Na ndio maana hatumkatii tamaa mwenye mwili, kwa sababu ila mradi mtu ana mwili anaweza kurehemiwa. Lakini ukishakufa, yani uwezo, Biblia inasema baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. In the spiritual realm hakuna kitu kinachoitwa kusamehewa. Mungu, hili neno najua wengi mtacomplicate, but I want to say it in a simple way. Mungu kwa asili huwa hasamehi. By nature, because God is a spirit and a spirit doesn't forget, forgive. Nitakupa mfano. Biblia inasema hivi, kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini hata akamtoa. Huu ulimwengu anaopenda ni ulimwengu wa dhambi ambao hawezi kusamehe. Kwa sababu hawezi kusamehe, anaua mtu, kwa sababu spirit require blood when bad things are happening. Ndio maana kwa mfano binti ikigundulika sio bikira, unapigwa mawe mpaka unakufa. Nani aliyeagiza? Nani aliyeagiza kwamba mtu akilala mnyama auawe? Kulikuwa na amri kuu 10 na sheria 600. Jumla ni sheria ngapi? Total of them is 610. Zote hizo ni amri, nyingi ni za kuuawa. Ukizini uawe, ukiabudu miungu mingine, ukichawia, ukinenda kwa mganga, unafikiri kwa nini? Kwa sababu spirit doesn't forgive when you do. Mimi nilifikiri labda Kola nani Akani, baada ya kugundulika kwamba ameiba vitu na akaungama baada ya kukamatwa, ni mimi jamani nimeiba, nifikiri atapata rehema, wakachukua mawe akampiga akamuua. Unafikiri kwa nini? Kwani kwa nini Wayahudi walitaka kumuua, walimuua Yesu? Nafikiri kwa nini? Wakamsulubisha kwa nini? Kwa sababu walikuwa kila alichokifanya alikifanya ni kitorati. Mtu anayemkufuru Mungu? Nasema mtu anayemkufuru Mungu anauawa. Na wao waliona kwamba Yesu anamkufuru nani? Kwa sababu anasema mimi ni mwana wa Mungu, na wao wanasema Mungu hazai. Unamaanisha kwamba Mungu alimuoa Mariamu, ukazaliwa wewe, unakufuru. Pigeni afe huyu. So they have some kind of light. Wewe unaweza kuona tu kwamba watu wa Mungu, mimi tu hapa nasema Mungu amenituma, mnakataa. Nikisema nimetoka mbinguni leo nyewe mtaamini. Mbona mnaona Wayahudi kama tu ni watu wabaya sana? Aya, Mariamu anasema nimepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wewe mchumba wako akwambia hii mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utaamini? Wewe mchumba wako akwambia hii mimba niliyoipata, baby, mimba niliyoipata ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mume wako amesafiri hapa, rudi kukuta una ujauzito na unasema is by the power of the Holy Spirit. Wanaume, kama wewe utakubali kabisa kwamba mimi nitasema ni kweli Mungu amempa mimba, nyosha mkono juu. Kwa nini unawahukumu wanani Wayahudi? Kwa sababu sisi tunavaa viatu yani ambavyo yani hatuvai viatu sahihi. Mimi tu hapa nasema Mungu amenituma. Mwaka 2027 utakuwa mwaka mbaya, ila mwaka huu ni mzuri, na wanapinga.
Watu wanatoa mapovu wanajaa, watu kama zaidi ya 100,000 wote wanapinga, wanasema hapana, utakuwa mbaya tu kwako. Ngoja, time is coming. Najua wengi hamjavaa viatu vya Mariamu, siwe? We umwambie jamaa yako mimba niliyo nayo sio ya kawaida. Hata Yusufu mwenyewe ile hali ya kuikubali, pamoja na kwamba ni mtu mwenye haki. Biblia inasema kaazimia kumwacha kwa siri. Malaika akamwambia we usimwache huyu kwa sababu mimba alionayo ni kwa wewe. Bado jamaa kuamini vizuri. Ilimsumbua, ilimletea shida. Yusufu ilimletea shida, yani kwa muda mrefu kabisa. Haleluya. Okay, nilikuwa nasema kuna watu mna matukio makubwa. Matukio kwa mnachokihitaji ni nini? Kibali kinavyoendelea kutamkwa, you keep shifting in the realm of the spirit. Unaendelea kuhamishwa, unaendelea kuhamishwa. Mara zote huwa kibali kinamhamisha mtu kwenye dimensions zake. Yeah, when you get favor, your dimension get shifting. Oh, linda kibali ndugu. Mimi wakati nakaa na baba, kama kukaa na mtu yoyote au kuongea na mtu yoyote ingenihatarishia kibali kwa baba yangu, nilikuwa nafuta na kublock card number. Yaani kama tu kuna kitu mzee Chembe asingenielewa akiniona na mtu, oh, I don't negotiate twice. Kwa sababu nilikuwa najua when this man accept me. Watu wa Mungu nataka mfahamu. Okay, mnisikilize. Naomba nitazame kama you have done right. Kuhani akikukubali kuna favors ambazo utazipata. Na kuhakikishia kabisa. Kuna neema ya kukubaliwa na mtumishi wa Mungu na kibali. Yaani kuna I'm telling you, I know this. I know this. Na kuna watu wengine ambao tunachelewa sana kuwakubali because of their heart. Unamuona bado ana kiburi limejaa, so unamweka far. Lakini kuna ele, na listen, unyenyekevu ni mpaka uonekane. Useme mimi ni mnyenyekevu na uonekane. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kitakupa kibali mahali popote is humbleness. Usifikiri tunapiga magoti au tunagaragara chini kwa sababu hatuwezi kusimama. Lakini mimi nataka hii unyenyekevu nilionao, huu jamaa uone, ajue ninao. Asiutafute kwa tochi. Naona hii video watu wengi mtakao mmeona. Nilienda kwa mtumishi wa Mungu, one of my brother, and then Mungu alikuwa ameniambia kwamba ana neno kwa ajili yangu. Yaani mtu ambaye ana neno kwa ajili yangu, alafu niende nimesimama, niligaragara chini. Akapiga magoti. Akatamka neno. Kwa nini hakusimama? Kwa sababu lile neno lilipaswa akiwa amepiga magoti ndo atamke. Kuna communication kati ya magoti kwenye ardhi na communication ya mtu kuomba. There is something that is happening. Hata watu wetu humu kanisani kuna aina ya humbleness ya mtu ikifika, mchungaji hawezi kuomba huko amesimama. Have you ever done that? That is a different prayer. A prayer that shifts. Okay. Tanzania tuna mantles ngapi? Western Prophet. Tuna mantles ngapi Tanzania? Uwe ambazo tunazifahamu ni ngapi? How many mantles we have? Eh? Zote, yani jumla zote zinahesabika. Ziko ngapi? Eh? 5. Okay. Haya, unazifahamu chache, sawa. Maybe. Mantles tunasema ni vazi la kiroho ambao ni vazi la mamlaka. Mungu kuna watu anawapa huduma na anawapa vazi la mamlaka ya huduma. Inaitwa mantle. Sasa ni jambo la kwanza kuwa imparted in ministry, alafu kuna kupewa vazi. Ni jambo lingine. Mpaka upewe mamlaka juu ya nafasi, it require a level of humbleness. Kwa mfano kuna watu wenye manto ya uimbaji. Kwa mfano, hata kama watu wanaweza kuwa wanamcriticize or what, Rose Muhando Tanzania na vazi la uimbaji. Anaweza mkamwita hapa, maneno yake yote anayoongea usipate pointi ya kuandika, lakini akianza kuimba unaiona authority ya uimbaji. Now, hata kama mtu mwenye vazi amekosea, hahukumiwi mpaka lile vazi limeondoka. You can't judge a person with a mantle. Miriam hakuwa na vazi, Haruni alikuwa na vazi. Mungu alipokuwa na hukumu alimpiga Haruni na Miriam kwa ukoma. Wa Haruni haukuonekana kwa sababu ya vazi lilisitiri. Miriam akapata ukoma kwa sababu hakuwa na vazi linalokinga ile hasira ya Mungu. Lakini Haruni alipovuliwa tu vazi mba, alianguka pale pale na akafa. Ina maana alikuwa na ukoma lakini uko ndani ya vazi. Na ndio maana kuna watu ambao wana mavazi lakini wana ukoma. Kilichowasitiri wasife kwa sababu sasa hii nimeenda deeper. Tusimame. Taanza kuzungumza vitu vikubwa hapa. Hey, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Oh, oh, hakuna kama wewe.